Mawe.
Mambo vipi wadau wangu wa boxing, ngumi, mawe? Leo niko na exclusive interview na moja kati ya bondia anayefanya vizuri sana Tanzania. Kwa majina anaitwa Tony Rashid aka anaitwa 47. Nipo naye hapa leo, nitapiga naye story kuhusiana na mchezo wake wa ngumi, ni kitu gani kilimshawishi mpaka akaingia kwenye mchezo wake wa ngumi. Mambo vipi?
Kama kawaida inakuwaje?
Fresh tu.
Fresh.
Kipi yani kilikushawishi yani mpaka ukapenda mchezo wa ngumi?
Ambacho kilinishawishi katika mpaka nikaingia kwenye boxing, nahisi tu nilikuwa ninapenda tu. Umeona, na labda sio kupigwa, napenda kupigana, kupiga ndo napenda.
Unapenda kupigwa? Sasa unapenda nini?
Umeona? Yeah, na mpaka mimi naingia kwenye boxing nilikuwapo ni kama utani utani mwenyewe, yani sielewi, yani kipaji tu yani, umeona? Lakini nikiangalia hicho kipaji kimetokea wapi, maana kuna siku nilikuja kuuliza katika familia yetu, nikamuuliza mzee wangu, hivi kuna mwenyewe alicheza ngumi? Lakini mzee wangu akaniambia ndio, babako mdogo alicheza ngumi rahisi.
Kwa hiyo usitaki kuniambia ni mchezo wa ngumi umelisi kwa baba mdogo, kwa babako mdogo.
Yeah, yeah, nimelisi kutoka kwa babangu mdogo, na japokuwa kuna wadogo zangu pia ambao wanapenda mchezo.
Na unamshawishi kabisa mdogo wako acheze.
Ndio, kwa sababu ni mchezo mzuri, ni kama michezo mingine kama football, kama golf, kama yeah, ni mchezo mzuri.
Aya, okay, sawa. Tarehe 14 ndio inakaribia. Tunakutana pale wapi? Mlimani City. Eh? Nimefuatilia, nimesikia wanapigana na mtu kutoka Kenya. Umeona?
Yeah.
Umejiandaaje kupigana naye mtu? Maana nimesikia pia anafanya vizuri sana katika ngumi. Na wewe pia unafanya vizuri, lakini wote mmekutana sana mnafanya vizuri. Utakabiliana naye vipi tarehe 14 ili ubingwa baki hapa hapa Tanzania? Maana yule ni Mkenya, ni mgeni.
Cha kwanza tu nataka niwatoe hofu mashabiki wangu na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu nimejipanga vizuri na training vya kutosha ili ubingwa ubaki hapa, na naamini ubingwa utabaki hapa hapa. Maana kama ubingwa tulishaanza kwenda kuchukua South Africa, kutetea hapa Tanzania sidhani kama itakuwa ni ngumu, kwa sababu hapa kutakuwa kuna support ya Tanzania, naamini ambao watakuja watanisupport na watatusupport siku hiyo ya tarehe 14. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana.
Hapa tuna mikanda miwili. Upi uliupata South Africa huko?
Huu hapa ndo nilipata South Africa mkanda wa ABU.
ABU ndio ulipata South Africa. Ulipigana na nani?
Nilipigana na South anaitwa Esboniso Gonya.
Ndio. Kwa hiyo Msauzi akakubali kabisa, ni umetoka Tanzania, umeenda kwao ukamnyang'anya mkanda wao.
Yeah, kwa sababu nilitrain na nilikuwa na nia na malengo, na malengo sio tu hapa tu kuchukua huko South, kwa sababu ni ubingwa wa Afrika. Lengo langu mimi nichukue ubingwa kabisa wa WBC, ubingwa wa dunia.
Aya, una malengo makubwa.
Yeah, ni kweli na training vya kutosha na
Okay. Inakupa wakati gani ukiwa unaenda huko nje kupigana? Yaani kama ulivyosema South Africa, ilikupa ni wakati gani uko uenda huko South Africa?
huo unajua hali ya hewa kule tofauti na hali ya hewa huku. Umeona, kwa hali ya hewa kule mpaka nafika kule inabidi ukate tena weight, afu kule kuna baridi. Na ukitaka kukata weight ni lazima usweat kwanza, upunguze maji mwilini ndo ushuke weight. Umeona, kwa hiyo vitu kama hivyo vinakuwa ni vilinitia changamoto. Na pia mashabiki, japokuwa Watanzania walikuwepo kwa kunisupport, lakini unajua kama unavyojua unapokwenda ugenini ni nchi ya watu kule. Kwa hiyo lazima na wenyewe waje kusupport nchi yao, si ndio?
Ndio.
Yeah, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu alisimama, umeona, tukapambana vya kutosha na tukarudi na ubingwa.
Au ulitumia kitu? Maana unajua kwenda kuchukua mkanda ugenini sio kitu kidogo.
Hamna, sikutumia kitu chochote. Mchawi ni mazoezi siku zote, na
Kwani mwenzio kwa wafanya mazoezi mpaka umchukue mkanda?
alikuwa anafanya mazoezi, zile pale ni ngumi, na kila bora ana bora yake zaidi. Kwa hiyo mimi ni bora yake.
Huyo ulikuwa unapigana naye ulikuwa umemwona ana udhaifu gani mpaka ukaona huyu hawezi kunibabaisha kwa lolote?
Uzoefu wake niliuona kwa sababu niliangalia video zake YouTube, nikaona madhaifu yake yapi na nikafanyia kazi, na mwisho wa siku tukaibuka na ushindi.
Okay, umeibuka na ushindi South Africa.
Yeah.
Tarehe 14 una mwenzio anakufuata sasa.
Na
Ko utamkabiliana naye vipi huyo mtu wa Kenya?
kama nilivyokuambia, huyo Mkenya Gabriel Ochieng sidhani kama atatoka. Hawezi akatoka.
Na akikutoa?
Hawezi akatoka.
Usijiwekee asilimia, naye huko alipo anafanya mazoezi.
Yeah.
Akikutoa je, utajisikiaje?
Hawezi akanitoa. Siamini kwenye kushindwa, mimi naamini kwenye kushinda.
Au kuna kitu kingine ndugu yangu unatumia? Maana unajua mpaka mtu anajiamini 100%, hapa kuna kitu nyuma ya pazia unakitumia.
Hamna, siwezi nikatumia kitu nyuma pazia. Naamini Mwenyezi Mungu na nafanya mazoezi. Kwa hiyo naamini mazoezi yangu.
Mara yako ya kwanza mpaka watu wakakujua Tony Rashid, eh? Ulijulikana kwa kupigana na nani mpaka tuka Tanzania nzima ikakujua yes, huyu ni Tony Rashid?
Labda ni ambalo nilicheza pale Kinesi. Ya, nilicheza na nani, Loren Japhet.
Ndio likakutambulisha kwa watu.
Ya. Ya, nafikiri ile pale ilinitambulisha kwa watu.
Unafikiri au kuna lingine alikuwekaga kwenye nani rekodi?
Ambalo limeweka kwenye rekodi mengi sana, lakini na pambano langu ambalo ni kubwa, ambalo pia ni pambano ambalo lilikuwa ni la kukatana shoka, ni ambalo nilicheza pale klabu 361, nilipigana na Haidari Mchanjo, ndo nikachukua huu mkanda wa ya.
Huu ndio kachukua huu. Tarehe 14 ndio hii hapa. Sawa eh? Unaambiwa hata kwenye kusoma ikiwa unakaribia mtihani inabidi usome sana ili ukafanye vizuri. Ratiba yako ya mazoezi itabadilika au itaendelea vile vile?
Kila unavyoenda kucheza na bondia lazima utrain kwenda kucheza na bondia ambayo unaenda kucheza naye. Kwa hiyo siwezi nikasema nda train kama nilivyo train mara kwanza nilivyokuwa nimeenda nilivyocheza na bondia waliopita. Kwa hiyo sasa hivi nina train kutokana na yeye anavyocheza na madhaifu yake ni yapi, ili nipate kuchukua ubingwa, nipate kumshinda.
Cheoni Tony Rashid, mimi naomba nimpe dakika 2 ili awaalike au awakaribishe, awataarifu mashabiki zake hiyo siku tarehe 14 mwezi wa 8 2020 pale Mlimani City. Uwanja ni wako sasa, ujitambe, wakaribishe mashabiki zako waje kwa wingi sana hiyo siku.
Sasa mimi napenda tu kuambia wanangu, mashabiki wangu wa Tanzania wote kwa ujumla, yani watokee kwa wingi sana siku ya tarehe 14 mwezi wa 8 pale Mlimani City. Waangalie Tony Rashid anafanya nini, waangalie maajabu ni yapi tena anafanya, maana ni muda sana tangia hatujapanda ulingoni tangia mambo ya corona, umeona alivyozingua zingua, lakini sasa hivi tunarudi na nataka mje muone tunarudi na kasi gani. Ya, asante sana na imani mtakuja kutusupport.
Kama ulivyomsikia, huyu ni Tony Rashid. Kubwa usikose kufika hiyo siku tarehe 14 mwezi wa 8 2020. Ulikopo nami mtangazaji wako Miriam Kefas kutoka Medani TV. Kikubwa usisahau kupita kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram Medani TV, Facebook Medani TV, na pale YouTube ukipita ukiandika Medani TV usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Utakapo umetisha sana.